Ili yote ambayo yamefanyika vibaya katika nchi yetu yasirudie tena.
Haijapanda. Haijapanda.
Rais wetu wa kwanza, baba wa taifa Nyerere, alianza kutuongoza mwaka 61 akiwa waziri mkuu, na kuanzia mwaka 62 kweli, kwa nini deni la taifa trilioni 40 wakati Kikwete ameondoka deni letu la nje lilikuwa shilingi trilioni 20, limeongezeka mara 5 ya Magufuli. Kwa sababu gani? Wakati yote haya tunayoambiwa yanafanywa na hela zetu. Hii deni limetokea wapi? Ndio maana hajaongeza sio kwa sababu ya kupunguza bei, hajaongeza kwa sababu kama alivyosema hadharani miaka miwili mitatu iliyopita, haongezi mishahara kwa sababu anajenga reli. Yaani wafanyakazi hamjaongezewa mishahara miaka 5 kwa sababu ya Standard Gauge. Sawa sawa. Sasa Mwalimu Nyerere alijenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kapiri Mposhi. Aliacha kuongeza mishahara. Mwinyi alijenga barabara, Mkapa alijenga nini? Sasa huyu ndio wa kuongezewa miaka 5. Sasa wananchi wa Mbeya, tulingishia nayo, iwe barabara vya ndege, iwe ndege zenyewe. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema hivyo ni vitu, hivyo ni. Na baba wa taifa alisema kwenye kitabu chake kinaitwa Uhuru na Maendeleo, alisema ukijenga reli au barabara au majengo wakati watu wana shida, watu wana njaa, hayo sio maendeleo. Na ndege, kuna ndege nzuri, wana ajira, huo CCM yake. Nilisahau kuuliza mko nyuma mnataka kunifanya nini? Ndugu zangu wa Mbeya, ndugu zangu wa Tanzania, nataka tufanye mapinduzi katika hivi. Ndugu zangu, pia ndivyo wengi viwanja leo. Sasa nakuomba nafanya hii kazi yetu, sawa sawa, fanya hii kazi yetu, sawa sawa. Tunawaombeni Mbeya, naomba kusema ili huu mzigo ambao mmetukabidhi sisi, ambao mmetutanguliza, tuweze kuufikisha mahali salama. Nalipata ndugu zangu 1000. Wasaidieni madiwani, wasaidieni wabunge wametambulishwa mbele yetu. Toa ulicho nacho, saidia hii kazi ya ukombozi, saidia hii kazi ya kuleta uhuru, haki na maendeleo ya sisi wananchi wa Tanzania. Sawa sawa jamani? Kama kuna mwambieni Magufuli na watu wake.